Sharti gani hiyo?
Mchukue huyo mtoto mpeleke kwa baba yake.
Mume wangu, nampeleka vipi huyu mtoto wakati ni mdogo sana? Bado anahitaji kunyonya.
Kuna watoto wanazaliwa leo na wazazi wao wanakufa. Mbona wanakuwa na wanaishi? Lakini pia kuna watoto wanatupwa, wanaokotwa, wanakuwa bila hata mama zao. Kwa hiyo itakuwa juu ya Shunda ni namna gani atakamlea mtoto wake.
Sawa, nimekuelewa. Ila naomba nipatie muda nilifikirie hili.
Sawa. Fanya hivyo kama nilivyokuambia.
Kama nilivyokuambia blaza. Hayo blaza umeyataka wewe mwenyewe. Yaani mwana kulifind ndio mwana kuligeti. Si unanielewa? Kile ambacho nilikuwa nakwambia hichi sasa ndo ambacho nimemaanisha yani.
Kwa hiyo mdogo wangu, ina maana wewe mimi unanikataa, si ndio manake?
Sio kama nakutenga kakaangu. Ila wewe kunisikiliza. Yaani wewe ulivaa ukubwa.
Hata kama mdogo wangu, matatizo yameshatokea. Unajua kuna muda mimi nilikuwa naongea na Jamila tu kama katika hali fulani ya kujiamini tu kiume. Lakini yule mumewe nakashajua. Alafu chengine ananiambia kwamba hili swala nimshirikishe shangazi. Naanzaje kwa mfano? Nikamwambia mimi siwezi, pengine labda yeye ndio amwambie shangazi.
Yaani kaka, mimi mwenyewe cha kukushauri tu hapo, bora umwambie shangazi. Mimi sina cha kukushauri, labda yeye anaweza akakusaidia.
Sawa, nimekuelewa mdogo wangu, kwa hilo halina shida. Nashukuru kwa ushauri wako. Basi nitaongea vizuri na Jamila na shangazi atafahamu. Kwa hiyo usijali, usijali.
Kama nilivyokuambia shangazi, mume wangu amesikia vyote nilivyokuwa naongea na Shunda kwenye simu, na amebaini kwamba huyu mtoto ni wa Shunda, na amekasirika sana. Ila kikubwa alichosema eti nimpeleke mtoto kwa Shunda, mimi nibaki naye pale, na mimi sipo tayari eti nimwache mtoto wangu kwa umri huu alionao nikabaki kuendelea tena kuishi na yeye. Hilo swala haliwezekani. Sipo tayari shangazi. Na kama unavyojua, kuna siku nilikwambia kwamba nitasema na moyo wangu. Moyo wangu unaniambia kwamba niachane naye tu, simtaki tena. Naona amemaanisha kwamba amependa boga bali hajapenda ua lake.
Hivyo ana wazimu huyo mwanaume. Eh? Yeye aliona wapi? Huyu mtoto ana miezi mingapi atakakutenge wewe pamoja na mtoto wako? Sasa nisikilize. Kama ameshindwa kukaa na huyu mtoto, na yeye ameshindwa kukaa na wewe. Sio, umenielewa? Ehe, njoo hapa uje kukaa na mtoto wako, ule mtoto wako.
Na ili Shunda mimi nilishazungumza naye, ila alikuwa anaogopa tu ni jinsi gani atakuingia kuhusu ujio wangu hapa.
Yeye anachokiogopa kitu gani? Huyo Shunda anachokiogopa kuniambia mimi kitu gani? Mimi ndugu yenu, mimi mnavyoniona shangazi yenu mzungu. Sina mimi shombovu. Na jinsi ninavyopenda wajukuu, ninavyowajali wanangu. Leo naanzaje kukataa mimi? Eh? Nyumba yote hiyo tu, hata kama ingekuwa hiyo nyumba imejaa, ningemtoa hata mpangaji mmoja. Lakini sio unyanyasike na kizazi changu, sio unyanyasike na mjukuu wangu. Hii ni damu yetu. Kama ameshindwa kukaa na wewe, asipeke roho juu kama unakula tambi. Kumbe bado ana roho mbaya eh. Yaani mimi ile siku ulioniambia tu kwamba huyo bwana mweusi, nikasema kabisa na huyu roho yake nyeusi. Kumbe naye pia mweusi fi mpaka roho. Na kabila gani lilokuwa na roho ngumu hivyo? Kama mkanga sumu. Sasa sikushughulishe mwanangu. Beba mtoto wako, njoo nyumba hiyo yako utakaa.
Basi sawa shangazi, mimi nimekuelewa. Nashukuru pia kama umeridhia mimi kuja hapa. Mimi nitajua napambana vipi kuhusu kupata talaka yangu.
Yaani huyo kama hataki kuitoa talaka, beba mizigo yako. Mapema njoo hapo, talaka ataileta hapo kwa Shunda. Sijui umenielewa? Siku zote mapenzi hayalazimishwi. Yaani wewe ulikuwa mke wa Shunda wewe. Sijui umenielewa? Ila ilikuwa riziki ya mwanangu. Sema yeye amekuwahi tu na vichenji chenji vyake. Si unajua sisi watoto wa kike tukionyeshwa njuruku. Ehe, lakini haina shida mwanangu. Upo, wewe utarudi tu kwa Shunda. Talaka atatoa. Hataki kubeba talaka, kutoa talaka, beba vitu vyako, beba mwanao, talaka itakuja huku kwa Shunda. Sijui umenielewa?
Pole sana dada yangu, ila na imani hayo yote yataisha, wala hata usijali dada yangu. Pia dada yangu, kuhusu kukushauri jambo la ndoa yako, hilo ni kwangu vilitania vigumu, kwa sababu we ni mkubwa, mi ni mdogo. We sema na moyo wako kipi ambacho utakachoamua kwenye maisha yako, ili maisha yako yafanyaje yaendelee. Kwa hiyo ni hivyo dada.
Asante Mzigwa mdogo wangu. Na imani utakuwa umejifunza kwa hiki nilichopitia. Tamaa mbaya sana zimenifanya mpaka leo nimekuja kumuumiza mtu ambaye hana hatia. Amiri ananijali sana, lakini Amiri amenikosea sana. Anadai kwamba mtoto nimpeleke kwa baba yake, eti niishi na yeye. Mimi siwezi kuishi mbali na mwanangu, ukizingatia mtoto bado mdogo, ndo kwanza ana miezi 3, nimwache kwa baba yake kweli? Hivi nitaonekana na akili timamu? Sipo tayari. Siwezi kuishi mbali na mwanangu. Na mbaya zaidi, amejua kwamba mtoto ni wa Shunda. Hiko ndo kilichomuuma. Na kama unavyojua, Shunda yeye anajua ni shemeji yake, kwa vile tumesoma wote, na hata ukaribu wetu mimi na Shunda hakuutilia mashaka, kwa sababu anajua kwamba Shunda nimesoma naye. Na yeye ndiye anayemsaidia Shunda. Anampambania kuhusu masuala ya kazi mpaka Shunda anapata riziki. Hicho ndo kilichomuuma kuona kwamba Shunda anamzunguka. Sijui atakuwa katika hali gani maskini ya Mungu. Amemkasirikia sana Shunda. Na ndo amesema kwamba mtoto nimrudishe kwa Shunda. Hiko mimi sikiwezi. Kiukweli siwezi kuishi mbali na mwanangu. Wacha niseme na moyo wangu, nampenda sana Shunda. Sina ninachohitaji kwa mume wangu zaidi ya taraka.
Uko sawa dada, ila ninachokiomba mimi nisikilize kama mdogo wako. Hayo yote yataisha, na imani baba mwenye mtoto utakaa naye pamoja na maisha yataendelea.
Wacha mimi nimwahi mwanangu nyumbani.
Hata usubiri chakula dada.
Sasa siri, kila siku nije kwako tu. Ndugu yangu utakuja ufe humu ndani unavyoishi single.
Ah.
Una masiara wewe.
Ah, no. Kweli kabisa mke wangu nakupenda sana. Leo nimemfungulia mtoto wetu account.
Nampenda sana mume wangu.
Alafu kitu kingine Shunda, Jisikie huko nyumbani yani muda wote, hata nisipokuwepo, ukija ukamkuta mke wangu, kuwa na amani kabisa.
Unajua mjomba, unanikumbusha mbali sana. Utapata tabu sana. Yaani usipokuwa makini utapata tabu. Unajua mimi ni mjomba wako na ndio wa kwanza kuliona jua. Baada ya mama yako ni mimi. Kwa hiyo hivi vitu ambavyo unapitia wewe, mimi nimeshawahi kupitia. Mimi nilishawahi kuoa na nilichokutana nacho kwenye ndoa yangu najua mimi mwenyewe. Nimeponea hivi chupu chupu kwenye ndoa yangu. Kwa hiyo mjomba, mwanamke anaweza akakufanyia chochote kile. Anaweza akakuwekea hata sumu kwenye chakula, kwenye maji. Kwa hiyo kuwa makini mjomba. Mwanamke kama anahitaji talaka yake mpe. Usimng'ang'anie mwanamke mjomba. Shida nini? Mbona wewe mwanamume mzuri tu? Kwa utakosa wanawake wazuri, wanawake warembo? Hebu badilika. Mwanamke anahitaji talaka yake, mpe. Shida iko wapi? Umeona tangu nilivyoachana na shangazi yako, sasa hivi mimi maisha yangu nafanya kila ninachohitaji. Yaani kama daladala tu. Pakia yule, pakia yule, maisha yanaenda tu. Achana na hizo habari bwana. Vipi sisi hatuko hivyo?
Mimi mjomba nimekuelewa. Japokuwa ni ngumu lakini nitajitahidi kulifanyia kazi.
Sio ngumu. Na usiseme utaifanyia kazi. Inatakiwa iwe hivyo. Kuwa na msimamo mtoto wa kiume. Mpe mwanamke huyo talaka ili uweze kuishi kwa amani. Kwani unaishi kinyonge bwana?
Mimi naenda zangu.
Ni sawa. Nakutakia safari njema, pia nakutakia maisha mema. Wenda wewe ukuwa fungu langu, ukuwa riziki yangu. Nilipenda pale ambapo mimi sikupendwa. Ni sawa sawa nilimuoa mwanamke wa mtu. Nimegundua hata ukuwa na hisia na mimi. Na ndio maana unapambana, umepambana kadri ya uwezo wako ili nikupe talaka. Na kuacha kwa maumivu makubwa sana. Siwezi nikaelezea namna gani naumia, lakini nakuacha kishingo upande. Kwani kuna msemo usemao hata kumwacha umpendaye afanye anachokipenda ni kumpenda pia. Nakutakia maisha mema.
Acha niseme na moyo wangu. Ila asante sana.
I wish for the best.
Asante.
Ni kweli shangazi, kama alivyotangulia kukuambia mwenza wangu hapo awali, kikweli iliniwia ngumu sana kuweza kukufikishia hili swala, kwa sababu hata mimi ilikuwa linanitatiza. Lakini mindhari shangazi yangu wewe umeweza kuridhia, basi nakushukuru sana shangazi, kwa maana hata mimi sikutegemea kwamba ungekuwa una msaada mkubwa kiasi hiko kama ambavyo nilivyokuwa nawaza, mbali na kunilea mpaka kupata ugoko huu. Kwa hiyo shangazi, nakushukuru sana.
Hata mimi nafurahi pia wanangu, kwa sababu ujio wa huyu bibi kukaa hapa mimi nimefarijika. Sijui umenielewa. Sasa wewe mwanangu, ulikuwa unahofia kitu gani kuniambia? Eh? Hukutakiwa kuhofia. Ni lazima ungeniambia tu, mimi shangazi kuna moja kuna mbili. Sijui umenielewa. Mwanangu, karibu.
Asante shangazi.
Karibu sana, jisikie una amani. Kama mabegi yako yalivyopumzika ndani, basi na wewe kuwa na amani kabisa, kuwa huru. Tumepata chochote tutakula. Tumepata tembele tutakula, tumepata bamia tutakula, ili mradi mkono uende kinywani. Mimi unavyoniona shangazi yako sina kazi. Kazi zangu mimi za kubangaiza bangaiza, mjasiriamali mdogo mdogo. Ninachokipata chochote kwangu mimi biashara, ili mradi nipate pesa ya matumizi. Na wewe ukisema shangazi na mimi najiunga huko huko, sawa. Mimi mjukuu wangu nitamtia kwa pani, tunaenda. Sijui umenielewa mwanangu.
Yote kwa yote nashukuru shangazi. Pia kama nilivyokuambia hapo awali, nitasema na moyo wangu, na hivi ndivyo moyo wangu ulivyosema. Kikubwa aliyekuwa mume wangu kashanipa talaka, japo kishingo upande. Shangazi, nampenda sana Shunda, na hivi ndivyo moyo wangu ulivyokuwa unasema.
Karibu sana mwanangu. Hiyo ilikuwa sio riziki yako. Riziki yako ilikuwa ipo kwa Shunda. Yule ulienda tu kule kwa sababu ya maokoto, lakini hapa ndiyo ilikuwa riziki yako. Kwa hiyo mwanangu, karibuni mlee mtoto wenu.
Asante sana. Na hatimaye sasa nimesema na moyo wangu.
Haya basi, bibi Shunda, mimi niwaache.
Uende wapi shangazi?
Haya bwana, mimi na kazi zangu ndani bwana.
Atucheze na mtoto wewe.
Haya bwana, mwanangu tutacheza naye baadaye bwana wewe. Eti watu kama tunacheza chezeana ndio huyo yupo huyo, kashafika huyo. Baadaye hapo.
Ah, wewe.